Scalion Tegamaisho, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mimina Limited. Ona kwamba tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba tukiwa kwenye banda la STAMICO. STAMICO ndio walezi wetu, kwa hiyo Dakolema ni mshirika STAMICO, lakini STAMICO ndio mlezi wetu kama shirika la madini Tanzania. Lakini hapa mbele yako unavyoona nina hili jiwe ambalo linaitwa Dolomite Stone. Dolomite, hili jiwe linapatikana ukanda wa Pwani kwa maana ya Chalinze, maeneo ya Mboga, lakini pia kule Tanga. Jiwe hili wengi mmezoea kuliona kwenye bustani, lakini jiwe hili ndani lina kitu kinaitwa calcium. Makampuni mengi yanayozalisha rangi yanapata rangi kwa kutumia unga ambao umezalishwa na hili jiwe. Kwa hiyo sekta ya madini haya kama madini ambayo yanatumika sana kwenye viwanda, ni wakati sasa umefika serikali kuanza kuwekeza kwenye hili eneo la madini ghafi kwenye viwanda. Karibuni sana kwenye maonyesho ya Sabasaba. Tupo kwenye banda la STAMICO ambao ndio walezi wa wachimbaji wa madini. Hili jiwe linatengeneza vitu, linazalisha vitu vingi. Mfano, sisi hapa kama kampuni ya Mimina Limited tunazalisha rangi, lakini pia tunazalisha floor mbadala wa tiles, lakini pia tunazalisha vitu vingi ikiwemo wall putty, tunazalisha dawa za kuzuia fungus na vitu vingine vingi kutoka kwenye hili jiwe ambavyo Watanzania hawajapata neema ya kufahamu kwamba hili jiwe linafanya nini, lakini kweli wengi tumezoea kuliona kwenye bustani. Kazi yake ni zaidi ya bustani kama ambavyo mnaweza mkaona. Tegeta katikati, Tegeta hii njia ya Bagamoyo, tuko maeneo ya Namanga katikati ya eneo maarufu Kibo Complex na hospitali ya Labinisia. Maeneo hayo kuna eneo la viwanda na sisi tuko hapo kama Mimina Company Limited. Dawa ya fungus ambayo ina kama ambavyo unaona hii picha yake inazuia unyevunyevu kwenye kuta. Hii ni rangi ambazo tunazalisha za kwenye kuta ambao wengine wanaita cone mix, lakini hii ya kwetu inaitwa Mimina Textured Paint na imekuwa imethibitishwa na shirika la ubora la Tanzania.